The presidential escort car that was allegedly stolen in Nairobi has been recovered abandoned in Tororo, which is in Uganda.
Kenyans fear no one. I keep telling you this each and every day. Kenyans fear no one. Do you know the meaning of you have the heart? You have the heart to steal one of the vehicles belonging to the presidency? What? No. No. I've told you all already. If you don't fear Kenya, then I don't know who you should fear anymore, because Kenyans are literally like, I don't know, you see today, right? I'm really trying to be calm. I don't want to raise my voice or whatsoever, but I give it up for Kenya. It's unbelievable. What? Hey, well, I hear that I think it's two suspects, or some of the suspects have been caught already, and this is definitely not going to be good. It's not going to be good. But why will they steal a vehicle and take it to rural Uganda and then I just abandon it there? Like, it is the abandonment for me. You take that risk to steal a presidential vehicle, then you just go to Uganda and abandon it. It's not even like you sold it. Like, what was the essence? Why did they even steal the vehicle in the first place? Yo, fear Kenya. I'm so scared of Kenya. I'm not gonna lie. Lovely people, but yo, don't try them.
Mliiba gari ya presidential escort. Amungengoja huyo president aingie ndani kwanza, alafu ndo muibe.
Hey, Kenya is trending again. Yaani Kenya mumeamua kwamba hakuna mtu atawahi kitu noma kuwashinda. Eh? Ati Nepal walijaribu, sahii Kenya wamekuja na comeback. So apparently kuna gari ilipatikana kwa boda. Ilipatikana, actually ilipatikana Uganda. Na hii gari si yako, si yangu, si ya mama yako, si ya baba yako, si ya kazini yako, si ya shosho yako. But hii gari it belongs to a presidential escort wa Kenya. This car is bulletproof and it's a BMW. It's bulletproof. It's one of the vehicles inakuwa kwa hiyo convoy ya presidential escort. So hii gari imepatikana Uganda. So what I'm asking myself is, hii gari tangu itoke Nairobi, ipite Naivasha, ipite Nakuru, ipite Eldoret, ipite Kitale, mpaka ingie finally, na ipite kwanza kwa boda ya Uganda, alafu ingie Uganda. How many hours are those? Those, I think they are like 9 to 10 hours if I'm not wrong. Na hii gari haikubebwa, it was driven. This car was driven to Uganda. So you want to tell me in 10 hours, 9 hours, nobody akakuwa suspicious that one of the cars is missing, I raised an alarm? Hii kitu ina make sense? No, naweza kuwa mjinga, sikatai, mi labda ni fala, lakini ai, hii hesabu haingii. So a car drives for 10, 9 hours from Nairobi to Uganda and nobody raises suspicion. Nobody. Ah, ah, hapa hii ni uongo. So it means hizi gari zimekuwa zikisonga, na hizo gari kusonga, kuna mtu anajua. So labda this time ni kama mambo ikuenda vizuri, eh? Ni kama kuna deal ili bounce mahali, so wakaamua kupeana, oh, mwingine akaamua kupeana mwenzake. But now the funny thing is, hiyo gari ilipatikana bila driver, ni kama ilijipeleka huko. Sasa question is, so mwenye alikuwa na hii gari alijua aje kwamba anatafutwa na karibu kupatikana akaiabandon? Ai, Kenyans, tuambiane ukweli bana, hii is getting out of hand. So sasa mpaka mnaiba mali yetu, sasa mpaka serikali inajiibia, serikali inajiibia. Ai, hii ni mbaya, hii ni mbaya hii. Hii ni kama kukuliwa bibi na brother yako. Ah, hii ni mbaya.
Hii ni mbaya this one. Yani nchi zote za Afrika zimeshtuka. How was that possible? The last time such thing happened was sijui ni 1990s wakati gari ya mkubwa wa NYS iliibiwa na ikasonga kusonga. So yani wa Kenya, so who stole this car? Me what I know, mi Kenya najua mimi venye I know, hii kitu haikuibiwa na civilian. This was an inside job. Sasa juu imepatikana ndio mnataka kujifanya hapa ati mumeripoti mpaka kwa media. Watu si wajinga bwana, watu si wajinga. Serikali hii serikali mbaya. Kuna ile ilikuwa inaitwa system ya majambazi, ndio hii sasa, ndio hii yenye tuko nayo.
Lead car eya pulezidenti wa Kenya eyabbibwa baagisanze mu Uganda mu Tororo Disitulikiti.
Elsewhere, the presidential escort car that was allegedly stolen in Nairobi has been recovered abandoned in Tororo, which is in Uganda. Police said the BMW 735 series car was found abandoned on the road.
Naye bannange Uganda omwaka guno tukoze history. Nga tuli ku level ndala. Kati twatandise n'okubba abakulembeze. Naye kyembuuza, yenna yenna eyagibba yagiyisaawa?